Niliona ule mtu wetu ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza inchi. Tulipata inchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2013. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe, tulikulima hatukushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa Islam tukwambie wewe tulia, uone vile kazi itafanyika.
Hiyo uchumi ya taifa yetu vile inafaa. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuhakikishia kwamba rais ako na yeye hajawezi kusahau nyinyi, na wakati mzuri ikifika hapa mbele, mnakaribisha yeye hapa Dadaab akuje atembee hapa kwenu. Wangapi wanasema rais atembee hapa kwenu tuone? Very very good. Atatembea hapa wakati nafikiri naibu wa rais atawaeleza vile maneno inafaa, kwa sababu nyinyi pia ni nguzo ya msingi ya taifa letu, na ile biashara nyinyi mnafanya katika taifa yote ndio inasaidia kulipa uchumi ya Kenya. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kubaguliwa. Mimi nimetembea vizuri hapa kwa sababu ninajua hapa ni nyumbani, kama tu saa ile mimi niko kule Kericho. Sina wasiwasi sababu najua nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi pia ni ndugu wetu na tunazidi kutembea na nyinyi. Wale wengine wa opposition si mnawaona kule Nairobi, wacha waendelee na maneno yao. Watu ati wanasema sijui watapambana na William Ruto. Nyinyi mkipima ile wakora wako pale upinzani watawezana William Ruto kweli? Wale wanaweza? Watu wa kabila waongo, watu waona hesabu. Mimi ningependa kuambia wale ndugu zetu wa upinzani, kama uko na mpango ambaye unaona inaweza kusaidia watu wa Dadaab, kuja mpaka hapa Dadaab uzungumze nao, waambie vile unaweza kupanga. Mambo ya kuzungumza kwa mahoteli na conferences kila wiki pale Nairobi, mkituambia oh sijui nini ama nini, hiyo ni maneno haiwezi kubadilisha Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, jana kuna jamaa amezungumza na mimi niliudhika sana. Mtu ambaye tulipatia kura tukampatia heshima kama rais wa Kenya kwa miaka 10, hata hakuwahi kanyaga hapa Dadaab siku moja kwa maisha yake yote, na amekuwa rais wa Kenya, hajawahi kukuja hapa. Ati anakimbia pale anaanza kutuambia oh sijui program gani haifanye kazi. Wewe mkiwa na huyo rafiki yako Matiang'i, wakati mlikuwa katika uongozi wa taifa la Kenya, mwili ya watoto ya watu ilikuwa inapatikana kule River Yala, ilikuwa inapatikana kwa misitu. Hapa Dadaab watu walikuwa wanachukuliwa kila wiki. Alafu sasa unaanza kutuambia nini? Ati oh sijui nini ama nini. Wewe kuwa mkarimu bana. Angalia na ujifunze kwa wazee wale wameoccupy hiyo kiti ya rais. Wakati mzee Moi alienda retire, mliwahi kusikia akiongea siasa? Wakati mzee wetu Kibaki marehemu alienda retire, mlimuona akijiingiza kwa siasa ya upuzi? Wewe Uhuru bana, kuwa muungwana na uheshimu wa Kenya. Wakenya walikupea nafasi ukaharibu taifa yetu. Wewe nyamaza na uvurute vitu yako polepole chini ya mti. Wacha kusumbua sisi na kutuambia lecture. You have no capacity to lecture anyone. You have no right.
To lecture any leader in Kenya because you were granted an opportunity and you squandered it. Part of the bigger problems that this administration is trying to tackle are the messes that were created by you, Mr. Uhuru Kenyatta. You should be the last person to speak and try to tell anybody about this country. Dadaab hoye! Dadaab hoye! Asanteni sana. Pia mimi nimekuja kuwasalimu kina mama na ndugu zangu na shilingi 500,000, 500,000 Kenya shillings.
Hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni. Wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo, kwa sababu hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita Linda Jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo. Na vile wenzangu wamesema, Rais Ruto alikuta mbolea ikiwa inauzwa shilingi 6,500, sasa ni 2,500. Hiyo ni ukweli wa mambo. Vile vile Rais Ruto alikuta shilingi ya Kenya haina nguvu. Dola moja ilikuwa inagharimu shilingi 165, ameiteremusha. Shilingi ya Kenya iko na nguvu. Sasa dola moja ya Kenya ni shilingi 128. Na ndio tunasema kwa sababu Rais Ruto anaendelea kukuza uchumi, kuimarisha uchumi, kuimarisha afya, kuongeza stima, kujenga barabara za lami, kujenga masoko, kujenga daraja, kujenga manyumba. Tunasema yeye ni rais wa two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term.
Leo hii ndio nimerudi kwa ofisi. Leo nimerudi kwa ofisi yangu na nimerudi kwa hii ofisi kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta amenistua sana. Yaani Uhuru huwezi toseka na mali. Baba yako alinyanyasa wa Kenya miaka yote akiwa rais, na wewe tukakupea miaka 10 ukakuwa rais, haujatoseka. Kenya nusu ni yenu. Yaani Kenya nusu ni yenu. Na kusema ukweli, unarudi tena kutunyanyasa. Na unaona kuna Wakenya wajinga wanapiga makofi. Hatirudi, anarudi wapi? Uhuru aliacha unga ikiwa pesa ngapi? Na mimi nilikuwa supporter wake. Uhuru aliacha mafuta ikiwa pesa ngapi? Uhuru mimi ni mtu alikuwa anatuma vitu nje. Uliacha dola ikiwa imefika 220. Sasa ndio uliza dola ni pesa ngapi? Uhuru aliacha, na nataka kuambia Uhuru kitu moja. Na wale wanatundai wanatuimbia Uhuru Uhuru. Na nataka kusupport Ruto kwa vyovyote vile. Kitu naomba Ruto, nataka mrudishe Kinoti kazini. Hiyo ni command ya Makarena. Mheshimiwa Rais, ile madharau unaona anaye Uhuru. Uhuru alitumia mtoto wetu Kinoti na akamdamp. Uhuru akakutumia wewe Ruto na akakudamp. Sasa unaona ameanza kuingilia serikali yako. Vile vile Uhuru alikutesa, ndivyo alitesa Kinoti. Kwa hivyo naombaga Kinoti arudishwe kazi, Kinoti apewe heshima kama wale wakina vile Kibicho wanapewa. Nataka kumwambia Uhuru, tulisimama na wewe kama president wa Jamhuri ya Kenya. Raila akakuamini na maisha yake yote, akifikiria wewe unamsupport. Wewe hukupigia hata Ruto au hata Raila kura. Hakuna rais ambaye amekalia kiti ambaye ako State House amewahi shindwa, lakini Ruto alikushinda. Unafikiri Ruto ni ng'ombe? Akushinda ukuwa kwa ofisi, utoke nje ukuje umshinde? Ah, wacha kusumbua watu. Alafu isitoshe, sisi wa Meru tumeishi kusapoti Mkikuyu kutoka kusaliwa. Hata Wakikuyu na nyinyi muwe na kaheshima kidogo bwana. Sisi independent tumeishi kusimama na nyinyi. Mtu Uhuru angeinua mkono ni Kindiki. Kindiki ndio Uhuru ungeinua mkono, hata sisi tuone kweli uwe unatuvalue. Na nataka kuambia Peter Munya, mtu yoyote yule asapoti Kindiki leo hii, Mimi siku hizi si Kindiki si rafiki yangu, hanipendi. But hata kama hakupendi, hata kama hakuongelezi, ni mtoto wetu wa kutoka Meru. Ndio deputy president. Furahia hiyo presidency. Hiyo presidency ndio kiti tunataka. Kwa hivyo nataka kuambia Uhuru hivi. Mtu ungeinua mkono ukae kama kuna kitu unasema ni Kindiki. Lakini kwa sababu wewe unatudharau au tuoni kama watu, ndio unaona barabara zote wakati wa serikali yako. Nataka kuambia Wakenya, wakati wa barabara zote zile Uhuru alitengeneza, zote zilizia kwao. Bypass zote Uhuru alifanya ni sawa. Ukiangalia ile Mau Mau Road, hakuna yenye ilienda kwa Mwembu, hakuna yenye Mau Mau Road ilienda kwa Meru, hakuna. Sisi wa Meru, nataka kuambia Ruto, 99.9 wa Meru tutakupigia kura. Those mpaka Tonyere tutapigia. Nataka Uhuru asimamize wake ashindwe mara ya pili. Na niombe baba Raila mtukufu baba, wewe ukisema baba sisi tunasikia, usitoke kwa Ruto baba. Na wewe mheshimiwa Ruto president, kaa chini na Raila. Raila ni mzee mzuri, Raila si msaliti. Raila ni ngumu afanyie mtu wake madharau. Serikali yako iheshimu Raila, ukae na baba vizuri, si tukupigie kura pa. Kwa sababu hakuna kura Ruto Uhuru aliletea Raila. Ukiangalia kutoka miaka ile Raila ameomba kura, anakuwa na milioni 6, milioni 7, ni gani sasa, ni ngapi Uhuru alimletea? Hizo Uhuru alileta akae nazo huko. Na tunataka kuonyesha Ruto sisi ndio king king, tukiwa na Raila na Kindiki, Kenya itasonga mbele. Mudavadi yuko hapo, Kindiki yuko hapo, Njoo yuko hapo, Weta yuko hapo, Ndwale yuko pande ile ingine. Yani Uhuru ni kitu kidogo saa hii. Na wewe uza masamba Uhuru, acha kutusumbua. Asanteni wa Kenya.
With my DCP party affairs, where today we were meeting with the county officials, planning many things, and one of them was how we are going to do the grassroots recruitment of members for DCP. And therefore, I am not a visitor in DCP. I am one of the founding members of DCP. So those people who are saying that they are going to tell my party leader to drop my ambition. How can you be told to drop your ambition when you are already in the system? And the person who wants that is not your party leader. So DCP is a national party that has structures which we continue to build from the national to the county where we are, and we are also scaling it down to the sub-counties. From sub-counties, we are going to the ward level, and from ward level, we are going now to the polling stations. And this is very clear that you cannot be a party leader of another party and you want to dictate what our party want to do.